Kutoka nchini Marekani mpaka Tanzania amedrop DJ Ben. I think DJ Ben ana vitu vingi sana ambavyo vimemfanya kuwepo leo Tanzania, na karibu sana DJ Ben Tanzania.
All the way. Ndio. Asante sana, asante sana, asante sana.
I think wewe ni mzawa kabisa hapa hapa Tanzania, sio?
Mi ni mzaliwa wa Tanzania, nimezaliwa Dar es Salaam, mstari ya Muhimbili actually. Muhimbili, yeah.
Okay.
Mwaka zamani sana, elfu moja mia 1990, 1997.
Okay.
Kiswahili kidogo kinanizungua lakini naelewa.
Okay. Umeondoka lini Tanzania?
Niliondoka Tanzania 2010, 2010, 2010.
2010.
Na nikaenda kule nikaanza hivyo taratibu taratibu mambo ya mziki, nikaanza kudj ma radio makubwa, utundu utundu tu kachukua hivyo hivyo na ndio hivyo, tunashukuru Mungu tunatoboa taratibu.
Okay.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo vilikupeleka sana sana Marekani? Ni mziki tu au kuna kitu kingine ulienda kufanya?
Actually wazazi wangu walikuwa kule, kwa nilikuwa nataka kwenda kuwa join na nilikuwa naenda na nia ya kucheza mpira actually. Nilikuwa mchezaji mpira, nilikuwa nimeenda kule kishule. Mziki ukachukua from nowhere, ukaanza tu nikaacha mpira. Kwa lakini ndio hivyo tu, ilianzaga hivyo hivyo.
Okay.
Wazazi walikuwa kule.
Sawa, tuambie kuhusiana na mziki wa Afrika nchini Marekani, especially sana sana mziki wa Tanzania. So far ukoje kule?
Ndio. Kwa Kimarekani kusema za ukweli tunajitahidi, lakini bado hatujafika kule. Tuseme tufike kama wazetu wa Nigeria. Mi ni DJ na ma DJ wenzangu, kuna kama wenyewe mnamjua, kuna DJ Joe Kadadi alikuja hapa mwakani, DJ 93.9 ni radio kubwa ya DC. Pia na tuko pale tunapanga list na kila kitu, lakini bado tuseme yani nyimbo za Kitanzania tufike kule tutoboe. Ndio tunajaribu, tunaweka Diamond, tunaweka Harmonize, tunaweka nani, tunaweka Alikiba, nini na nini, lakini bado tuseme yani tumetoboa, bado tunahitaji tuendelee, tunatushikane pamoja kama Watanzania ili tuende kama wenzetu.
Okay.
Ndio.
Kwa nini sana kina Wizkid? Wewe unahisi kwa nini sana kina Wizkid sio kina Diamond na wote wanafanya muziki?
Of course kama mtu kama Wizkid na ashafanya yani fan ya base ambayo alikuwa nao kule ni kubwa, alikuwa ashani mtu alijengea tangu ya kwa zamani. Kwa mtu kama Wizkid na niseme compare na Diamond, ndio Wizkid atakuwa ni mkubwa zaidi sababu kwanza ana nyimbo na watu wa kule tayari. Kwa akaenda kule kuna Drake, kuna Justin Bieber, kuna Rick Ross, kuna Chris Brown. Watu washafanya nyimbo yani wale washafanya homework tuseme hivyo, yeah. Kwa hiyo mtu akija pale akijaza ni very easy Wizkid kwa sold out. Sold out kwa mtu kama Wizkid. Lakini hao pia wote wameshikana pamoja, ukiona Burna Boy, Wizkid wote wanakuja pamoja, wanashikana, wanakuwa na sold out. Sasa kama tungependa kama Tanzania tungekuwa hivyo yani tungekuwa tunafanya kitu kule, lakini bado tunahitaji kushikana wote tuendelee juu bado.
Okay. Sawa. Well, we ni DJ, I think unapiga kwenye clubs tofauti tofauti Marekani, na by the way tumeona Diamond Platnumz na Harmonize walikuwa na tour zao kule Marekani.
Ndio. Ndio.
I think ulipata nafasi maybe kuhudhuria zile show zao. By the way tulikuwa tunaona zile some clips kwenye mitandao ya kijamii, labda unaweza ukatupa briefing kidogo kuhusiana na hizi.
Actually nili DJ ya Diamond.
Ah, sure.
Nili DJ ilikuwa DJ show ya Diamond kwa Washington DC.
Ilikuwa show gani?
Nilikuwepo, nili open up for him, nilikuwepo pale kwa tulifanya rehearsal na tunafanyaje, lakini ndio DJ wake ndio ali DJ, lakini mimi nili open up for those people. Show ilienda vizuri, sema nisiende sema uongo, show ilienda vizuri, watu walikuja na alifanya kitu chake. Lakini as me as a DJ there napiga ma concert mengi, nishafanya kazi na Wizkid, Burna Boy, fanya kazi na Omi, bwana nani, watu wakubwa kubwa wakujaga pale wengi sana, nikaanza kulist yani mpaka nikumbuke. Lakini tuseme yani si nisemaje, yani tuseme yani kwa hao wenzetu na sisi ni bado tunahitaji kushikana yani, bado tuseme hivyo yani. Ndio nini naweza nikasema nichukue nyimbo ya Diamond nipige kwenye 93, kwenye 93 radio kubwa, lakini bado unakuta kuna wengine watu wanasikia, lakini yeye nilikuwa tuna mtu kama let's say ni Mtanzania amesikia nyimbo imepigwa kwenye radio, ana record hivi, ana post, bwana nimesikia nyimbo hii imepigwa kwenye nani radio fulani hii, yani ndio unakuta hivi kila mtu anakuwa na moyo kusaidiana, kila mtu inakuwa tunaendelea, lakini bado sisi tunaendelea hivyo hivyo, ndio.
Sawa. 2010 uliondoka hapa, lakini tumeona umefanya kazi na Mtu mzima Dully Sykes kutoka hapa Tanzania, Biggie, ilikuwaje mkafahamiana na mkafanya kazi pamoja?
Ilikuja kama ilikuwa kwanza nilikuwa na ndoto ya kufanya, nilikuwa nimeshachoka kupiga manyimbo ya watu, au napiga hiki napiga kule, na mimi pia ni co-producer, najaribu jaribu pia. Drizzy huwa ananisaidia saidiaga vitu vingine, nampa ma project anamalizia. So nikasema kwa nini nisitoe nyimbo yangu mimi mwenyewe, naweza nikaipush huku mwenyewe kama fan, nikasema niwe artist kama niko hapa, niwe artist hapa kama hapa USA, you know what I'm saying, ni push nyimbo yangu mimi mwenyewe, nione itakuwaje. Nikaona mtu ambaye yani nikaanza kwanza mizizi ya zamani, nikasema Dully anaweza ikatoka vizuri. So nikaongea na Dully, bahati nzuri Dully alikuwa na project tayari kwa iko yani tayari. Kwa hiyo ni mimi kumaliza malizia tu mambo mengine. Tukaenda pale tukatoa nyimbo na kweli nyimbo inafanya vizuri sana, inafanya sana vizuri ya zamani. Inafanya sana vizuri sana USA. Yeah, naweza nikaingia pale watu wananiambia hey, Biggie, wanaita Biggie, hey, Biggie, Biggie. Kwa hiyo niseme na kidogo nakubali, nakubali kidogo pale USA nimesogea sogea na manyimbo yako mengi kama tulivyodondoka hapa sasa, kuna manyimbo yako mengi tu ya kujoa. Ndio maana tumekuja tuyamalizie, lakini ndio hivyo, tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu tuende tufanye mambo yetu. Lakini
Umefanya nyimbo na Dully Sykes. Una wish pia kufanya na msanii gani mwingine Tanzania ambaye pia unatamani siku moja ufanye naye?
kwa sasa hivi nataka niende kwa ma OGs, naanza ma OGs. Kwa mtu ambao ningetaka kweli kufanya naye nyimbo sasa hivi next ni Professor J na Lady Jaydee.
Okay.
Hao ni ma legend ambao nakubali tangu zamani. Na sio kama kimziki au nini, nataka tu nyimbo najua itakuwa sawa nikiwa pamoja pale kwenye studio. Ndio watu nataka nianze nao kwa umwa. Lakini
Tukiachana labda na Dully Sykes na kama ulivyo plan kufanya kazi na Professor J.
ndio.
Kuna wasanii gani Marekani ambao pia maybe wengine umefanya nao si hatujawahi kusikia?
Kuna wasanii actually wengi nimefanya nao. Kuna wengine niseme ni upcoming, lakini ndio ni wakubwa kwa fan base kwa pale DMV. Kuna msanii mmoja kama mimi ni very close na Bobby Valentino, kama unamjua Bobby Valentino. Nishafanya kazi na Bobby Valentino, nishafanya kazi na Lil Wayne kwenye Millennium Tour, nishakuwa kwenye DJ Now. Watu wakubwa kubwa kweli. Nishafanya kazi na Tom, nilikuwa actually nimeenda kwenye shule ambayo ya muziki, nilikuwa na kazi na cousin wake Chris Brown. Nilikuwa tuko friends kabisa, tunafanya tunatoa hiki na kile. Yeah, kwa watu wengi nimefanya nao kazi, lakini niseme yani kama nyimbo nimetoa nao, no, niko pale nimeshughulikia, nimeshirikia kwa kufanikisha mambo. Ndio, lakini naweza nikafanya nao kazi, lakini mimi sio mtu wa kule kusema sijui sio mimi sio mtu wa hivyo. Ndio.
Kwa Bongo mpaka muda gani na kuna gigi yoyote umeipokea mpaka sasa hivi?
Kuna actually niko Bongo kwa kama miezi kadhaa, yeah. Kuna gigi tumeandaa, kuna maybe show, maybe nitafanya, maybe, lakini nasikilizia kwanza management yangu ikoje so far, wameandaa nini kwangu. Na kwanza nimefika kwanza sijaelewa mimi. Yeah. Sijui. Na management mbili kwanza, na moja iko USA na nyingine iko hapa. Lakini hapa ndo kwanza nimeanza kuitengeneza yani, sema hivi, yeah. Wote actually. Okay, siwezi kusema yani natumia zote mbili. Yeah. My main decision ni kule. Maana kule ndio wana take care most of the stuff.
Okay.
Ndio.
Anything to kwa fans labda wa DJ Ben kwa sababu ame drop leo kutoka Marekani mpaka Tanzania, anything so far?
Nasema tu nishukuru wa Tanzania kwa ni support, naendelea kunisupport hivyo hivyo, ndo kwanza nimeanza kama DJ as artist. Ndo kwanza mawe nitatoa mengi tu. Tuendelee kusapotiana hivyo hivyo, tutafika tu, lakini tushikane pamoja ili tuende tuonyeshe kama wenzetu na sisi pia Tanzania tunaweza. Ndio maana nimekuja hapa kuwaambieni ukweli. Ukweli kama nacho mimi na DJ kule kila siku. Yaani hivyo nilipanda ndege nimemalizia club kuja hapa yani. Kila siku na DJ. Lakini nyimbo nyingi sana tunapiga za Kinigeria sababu ndio watu wanazozipenda, ama piano Nigeria kama mnajua hivi ndio. Lakini kweli muziki wetu Tanzania bado, lakini utafika, tusikate tamaa, utafika kama tukiendelea hivyo hivyo kwa watu tukipambanana, ila tushikane pamoja, tunahitaji kushikana pamoja. Lakini ndio hivyo maneno yangu ya mwisho kusema hivyo, lakini.
Haina.